Jisikia faraja kuungana na ninyi Wanakaragwe kuja kuwapokea wenzetu madiwani kutoka chama cha CHADEMA. Na ndugu zangu, nichukue muda mfupi tu kuwaelezea kwamba huu ni mwendelezo wa zoezi ambalo lilizinduliwa kwenye wilaya jirani ya Kyerwa wakati tulipowapokea madiwani wawili, madiwani wa Kibale na Bugomora. Nawapongeza sana wale mnaorudi, mmerudi kufanya mwendelezo. Lakini kama vile haitoshi, walivyojiuzuru wale wa Kyerwa kwa maana ya Bugomora na Kibale, pale Bukoba mjini tuliwapata wawili wa kata ya Kagondo na kata ya Hamugembe. Lakini ni kama nilivyosema na narudia tena kusema kwamba tunayo maombi mengi ya wanaotaka kurudi, lakini tunaangalia impact yao. Serikali inatenga bilioni 20 kwa ajili ya kusapoti hizo mianya iliyokuwa watu wanalipa karo, lakini zahanati, miundombinu, umeme, barabara. Kwenye ilani hii ilikuwa inazungumzwa barabara ya kutoka Kyaka Bugene. Leo tumetoka mjini kwa dakika 45 tukawa tumefika Kayanga. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo yanasababisha wenzetu huko warudi. Na ni kweli niwaambie, rudini nyumbani kumenoga na yajayo yanafurahisha.
Tumie fursa hii kusajili salamu rasmi kwa ndugu Mbowe mahali popote alipo. Atafute namna ya kumnong'oneza kiongozi yoyote wa kitaifa arudishe kadi kabla hajabaki mwenyewe huko aliko. Hapa mwanzoni nilikuwa na keti kufanya mawasiliano na ofisi ya Chama cha Mapinduzi makao makuu. Tumesajili sasa hivi kwamba tumepokea viongozi watatu kutoka chama cha upinzani cha CHADEMA, na Mbowe safari hii atapata tabu sana. Baada ya kuwapokea, taratibu zinazofuata sasa tuko kwenye utaratibu wa kuandaa uchaguzi mdogo ambao hauna budi kutokea, nao waweza kuwa mahali karibu zaidi. Lakini siku wakiwaona wanarudi CCM wanajaribu kutempa na vitisho. Sasa nakukabidhi mimi katibu wa CCM wa mkoa, nakukabidhi viongozi hawa watatu.
Naam.
Kazi ya kwanza kulinda roho zao na mali zao mpaka kuku. Mkuu, naomba usisubiri tukio, piga kwa dalili, wabaki salama, wawe salama, kwa sababu wenzetu CHADEMA wananongwa.
Nami nakuahidi na kwenda kutekeleza kwa nguvu zangu zote, na nitahakikisha wako salama, na nitakayetia mguu au mkono niko na mimi na yeye.
Ndio fyatuka naye. Asante sana. Viongozi hawa tuna wajibu wa kuwalinda, kuona kwamba wanabaki salama na kwenye mazingira ya utulivu, kwa sababu walichokifanya kinatokana na ridhaa ya nafsi zao. CHADEMA chama, ridhaa moyo.